Ndugu waandishi, karibuni ofisini kwangu kanda maalum ya polisi Dar es Salaam kwa ajili ya taarifa kwa umma juu ya jambo hili ambalo mmekuwa mnaniuliza juu ya ofisi ya Wasafi pale studio ambapo vijana wanaojiita wa polisi jamii wamevamia usiku wa kuamkia leo na kuwakamata vijana ambao walikuwa wanaandaa programu ya kufanya recording ambapo wamewashambulia, wamevunja vioo vya ofisi husika, lakini wamefanya vitendo vya kuwadhalilisha. Baada ya kufanya tukio hili wa vijana hao wanaojiita polisi jamii, viongozi wao walikimbia kwenda kuripoti kituo cha polisi Kijitonyama, ambapo taarifa baadaye zilitufikia kwa kuchelewa, na mara baada ya kufahamu vitendo walivyokuwa wamevifanya na wakawahi kituo cha polisi kujaribu kuwafungulia taarifa vijana hao ambao walikuwa kikazi usiku huo kwa ajili ya kurekodi kama nilivyosema, nilielekeza kwamba vijana hao waachiwe mara moja, wale wanne wa kutoka Wasafi Radio na TV. Lakini baada ya kuachiwa mara moja, nimeelekeza pia kamanda wa polisi wa Kinondoni kuhakikisha kwamba vijana hao ambao ni wahalifu wanaovisha gwanda la polisi jamii, lakini wasio ripoti kwa afisa mtendaji wa mtaa ambaye kimsingi mwenyekiti wa serikali ya mtaa na afisa wa mtaa ndio wasimamizi wakuu wa polisi jamii. Hawa ni genge la wahuni ambao wamevaa sura hiyo ya kujiita polisi jamii, na kiukweli katika mfumo wa uanzishaji wa vikundi hakuna polisi jamii wanaoweza kufanya kazi peke yao bila kupata baraka za ofisi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa, bila kumhusisha polisi kata, lakini bila kuandika kwamba wako kazini ili wakapata baraka kutambuliwa. Na kwa sababu hiyo nimeelekeza kwamba msako mkali ufanyike mara moja ili kuhakikisha kwamba wahusika wote 17 ambao walikuwa kwenye kundi hilo wanatiwa mbaroni na kufikishwa kwenye vyombo vya habari. Lakini nimepata maelezo ya awali kwamba tayari ukamataji umeshaanza na kiongozi wao ambaye ndiye alikuwa anaongoza kikundi hicho tayari tunaye mbaroni pale pale Kijitonyama na msako unaendelea. Nitoe onyo kwa watu ambao wanaendelea kujichukulia sheria mkononi au kujivalisha madaraka ambayo hawana au kujipangia kazi ambayo kimsingi kisheria hawanazo na hawatambuliki nazo. Waache mara moja kufanya hivyo. Huo ni uhalifu kama uhalifu mwingine, na tunaendelea kufuatilia ni nini dhamira yao ya kwenda kufanya mashambulizi haya kwenye ofisi ya inayojulikana kumilikiwa na msanii maarufu Bwana Diamond. Nini kimewafanya wakaenda kulifanya hilo? Tunaendelea kufuatilia kama watakuwa wametumwa, kama watakuwa wamejituma, lakini wameamua tu kufanya vitendo vya uhalifu, hakuna tutakayemwacha. Tunaendeleza msako huu ambao nimeusema, na lengo letu ni kuhakikisha kwamba ndani ya Dar es Salaam hatutaacha muhuni yeyote akafanya anavyotaka, ama kwa kutumwa ama kujiamulia. Ninajua wanaweza wakawa na watu pembeni. Tutaendelea kufuatilia ili kujua ni nini hiki. Vinginevyo ni wahuni wametenda vitendo vya kihalifu, na sisi tutahangaika nao kuhakikisha kwamba wanaadabishwa kwa kukamatwa, kupelelezwa na mwisho kupelekwa mahakamani kupitia kwa wanasheria wa serikali ngazi ya kanda.